Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Fa inna khayra al-kalami kalam Allah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu muhdathatin bid'atun wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Amma ba'd, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu aliyotuwezesha kwa haraka haraka kuhudhuria hapa msikitini kwa ajili ya kukumbushana machache kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, na mkaacha shughuli zenu mkaipa dunia mgongo, mkaja hapa kwa dakika chetu chache ambazo tunazo kwa ajili ya kusikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kweli namuomba Mwenyezi Mungu awajalie kila mmoja wenu aliyehudhuria hapa kumpa mwisho mwema, na amjalie miongoni mwa mahurul ain wa peponi, kuwa wanawake wazuri wazuri wa peponi, na akujalieni makaburi yenu yao ni bustani miongoni mwa bustani ya peponi insha Allah, na wanusuru makaburi yenu yasiwi shimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Nasaka sala na salamu zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiigizo chema, kipenzi wetu ambaye tunayemuiga. Allah atupe tabia zake insha Allah. Na kadhalika sala na salamu ziwaendee watu wa nyumbani kwake, masahaba waliotangulia mbele ya haki wakaupigania Uislamu kwa mali na uhai wao. Sala na salamu pia ziwamiminikie na nyinyi wote mliohudhuria hapa. Sala na salamu za Allah ziwe juu yenu mpaka siku hiyo ya kufa. Amin insha Allah. Kwa kweli sikitiko ni kwamba si hapa hapa tu, si upande wa kina mama, hata upande wa kina baba, watu wamekuwa wana tabia ya kuona uzito kuhudhuria katika mihadhara, kuhudhuria katika madarasa kwa ajili ya mafunzo na faida yao. Nafikiri kama kwa hii Kanyosha yenu tungepata msikiti ukajaa mpaka nje, lakini wachache ndio wanaotaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na wengine tu hawana muda, na ila inaleta tatizo katika masala ya kumjua Allah, ibada zao. Na ndio maana watukufu Waislamu, katika ghaya malengo ya kuumbwa kwetu, wama Allah subhanahu wa ta'ala aliyasema ndani ya Qur'an baada kumlani shaitan, bismillahir rahmanir rahim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Na tukuwaumba majini na binadamu isipokuwa kumwabudu, isipokuwa kwa ibada, si ndio hivyo? Manake ya ibada ndio mliumbika malengo hasa, uje hapa ufanye maisha yako, lakini umkumbuke Allah kwa ibada mpaka siku utakapoondoka duniani, uhesabiwe ibada zako zikiwa ni sawasawa, ujende peponi. Maisha ya raha, maisha yana tabu, hakuna kuumwa, hakuna kuteseka, hakuna maskini, ni raha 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 tu, neema za kila aina, hakuna matatizo. Matatizo yote yanabakia hapa hapa duniani. Ukijaliwa kuingia peponi, neema za kila aina, maziwa ya kila aina, pombe za kila aina, nyama za kila aina, vitu vyote vya kila aina vya starehe ambayo macho yetu hayajawahi kuona wala fikra yetu hata kufikiria vina mfano gani. Wallahi kuna neema zilizokuwa nyingi sana huko peponi, ni waja Allah subhanahu wa ta'ala. Usisikitiki kama ulikuwa una nywele hapa duniani, labda una nywele zimeyayuka yayuka, ukawa mcha Mungu ukazifunika kwa ajili ya Allah. Peponi utakuwa na nywele ndefu, nywele nzuri, uzuri uzuri. Alafu wanawake wote peponi Allah anawageuza kuwa abikaran, nyinyi wote mtakuwa mabikra. Semeni inshallah. Lakini mtapewa mume mmoja tu. Mimi nitakuwa na mwe wa saba kama nijalia kuingia peponi. Nachagua huku na huku na huku na bi mkubwa, bi mdogo, namba moja, namba mbili, namba tatu, wa nahwi dhalik. Labda ukawa miongoni mwao. Insha Allah Mwenyezi Mungu akitujalia. Sasa leo twende haraka haraka katika darasa letu tulizungumzia liliyopita, tukasema man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu bihi tariqan ila aljanna, yoyote atakayepuuzia vyake vyote akauleta muda wake hapa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kuja kusikia maneno ya Allah akajifunza kwayo na akawa na ikhlasi kwa ajili ya Allah, basi Mwenyezi Mungu atamrahisishia njia ya kwenda peponi. Na ibada nzuri lazima shikamane na ujuzi, lazima uwe na maarifa, uwe na ujuzi katika dini yako, lazima uwe na ujuzi katika dini yako ili uzijue ibada sawa sawa. Ndio maudhui ambayo tulizungumzia na ndio leo tuko katika siku hii ya leo. Tunataka tuujue ujuzi wa nyinyi inshallah, kama kawaida yetu. Dakika zetu zimebakia chache, tunaanza mlango wetu inshallah wa ibada. Naona wengine wanaanza kujihusisha kwenye simu na kukimbia mitihani. Bismillah. Naam, ni katika hali ya ibada kama nilivyosema, mfumo wangu sio Sheikh Zuberi au Abdul Shakur, huwa na tabia ya kwenda taratibu insha Allah. Tunaulizana, tunapata faida katika masuala ya kidini, tuhakikishe kama yote yamekaa sawa sawa. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Twende katika lugha ya Kiswahili, tusiende na Kiarabu kirefu. Nikikuuliza mwanadada, dada yetu, nguzo zetu za Uislamu ni nguzo ngapi? Naam, dada yetu anasema nguzo zetu za Uislamu ni sita. Naam, ndio majibu ya dada. Na wewe una uhakika kuwa ni sita au unashakia? Dada anashakia kuwa nguzo za Uislamu ni sita. Hii ni jitihada dada yetu ameuliza kuwa nguzo za, unaweza kutajia moja miongoni mwazo? Ni ipi ya kwanza? Bila hata kuzipanganisha tu kawa jitahidi ala kadri ya uwezo wako, utajalia tu moja miongoni mwazo hizo sita. Ya kwanza miongoni mwazo taja tu yote. Jamani, tujikaze huko tufuatilie. Naam, katika nguzo za Uislamu ambazo umesema ni sita, kwa uelevu wako wewe, uona na moja ambayo unaweza kutusaidia kutuambia ni ipi? Naam, katika nguzo za Uislamu kutokana na Ujuzi wa dada ametuambia ni sita, na miongoni mwazo anasema kuwa kuamini siku ya mwisho. Naam, amepatia amekosea? Amepatia amekosea? Naam, dada, kwa kweli nguzo za imani, Allah akulipe kila ijtihada yako, umepata ujira mara moja, lakini umekosea. Nguzo za Uislamu sio sita, na hiyo uliyoitaja haimo ndani. Jitahidi uhudhurie madarasa. Jitahidi panga muda wako wa kupenda kuhudhuria madarasa. Hayo yote utawajua katika kupenda vikao insha Allah. Lakini una ujira, umepata ujira, umejitahidi na ukakosea, Allah anakulipa ujira wako umoja. Hii ni katika uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa, kuna kazi inatakiwa ifanyike ili uzijue nguzo zako za Uislamu. Ni muhimu sana ujue. Sawa? Naam, dada yetu. Nguzo za imani. Nguzo za imani sita. Una uhakika, unabahatisha, una uhakika? Nguzo za imani una uhakika au unabahatisha? Moja miongoni mwazo. Naam? Sisikii. Kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Tarejea huko. Naam. Arkanu sala, nguzo za sala. Tajia moja miongoni mwazo. Moja tu. Arkanu za sala, nguzo za swala. Mashaallah, dada hajui. Na wala sio aibu, ni katika ijtihada. Umejibu vizuri, sijui. Maanake unahitaji kuhudhuria madarasa. Ni kwa faida yako na faida ya kizazi chako ambacho Allah akikusaidia kuwa uwe labda umeolewa au kazaa, uandae vizazi vyako katika mazingira ya kujua dini yavyo, sababu ukiwa utaharibikiwa wewe na vyote vinaharibikiwa. Kwa hiyo jitahidi kuhudhuria katika madarasa insha Allah kwa ajili ya faida yako wewe na vizazi ambavyo utakavyoviacha huko nyuma insha Allah. Vikumbuke kwa dua, vifunze, hudhuria katika madarasa, zidisha juhudi. Sawa? Naam, dada yetu. Naam, bismillah. Dua ya kufungua sala. Bismillah. Hiyo ndio unavyoelewa unapokuwa unaanza kusali, unaanza na bismillah, ndio dua ambayo unafungua sala. Ndivyo unavyoelewa au kuna baadhi ya mambo mengine ambao unaelewa lakini unaanzia na hiyo? Kama hujui sio aibu, ni katika hali ya kukumbushana. Unajua hujui? Unajua. Tusomee. Naam.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka.
Ameweza? Ameweza? Mashaallah. Dua ya tahiyatu ya mwisho, baada tahiyatu ya mwisho mshamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sala yako ni ipi ambayo unaisoma? Nsi ya kwambia usome ya tahiyatu. Dua baada ya tahiyatu kubwa katika hali ya kumaliza swala yako ni ipi ambayo unaisoma? Kama hujui sio aibu. Mashaallah, jibu lizuri, dada hajui. Kwa hiyo jitihada ya kuhudhuria kwenye mihadhara kwa ajili ya faida yako, si kwa ajili ya Sheikh Zuberi au kwa ajili, usifati kumbo, kwa ajili ya Allah. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, ukaacha vitu vyako vyote ukapangilia na muda wa kujitolea, japokuwa katika uhai wako, hata kukwezi kwa mwezi, hata basi mara moja, visikosi activity za wewe kuja kuijua dini yako ni muhimu sana. Sawa, umejibu vizuri kuwa hujui na Allah subhanahu wa ta'ala anakulipa. Sawa. Kwa hiyo jitihada za kuhudhuria kwenye vikao hapo zinatakiwa ziongezeke. Umeelewa dada na wewe? Inshallah. Bismillah. Naam.
Dua ya kwenye tahiyatu kubwa kabla ya kutoa salamu. Kabla ya kutoa salamu katika sala zako zote kuna ile tahiyatu ya mwisho baada ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallama, kuna dua ambayo tunaisoma kabla sisi tutoe salamu. Au isomai kwa sababu hauijui au hauisomi kwa sababu unaipuuzia? Unaijua? Allahu akbar. Unajua haujui, hakuna aibu. Sijajua vizuri, maana yake nitajie kiasi ya uwezo namna jinsi unavyoijua. Nisome.
Lakini siku naisoma.
Hamna tatizo, wewe niambie, ninataka tu nisikie namna. Ni lazima uisome. Sawa, uisome aje katika sala? Kwa hiyo uisome na wewe unasali kama jinsi unavyotaka. Husali kama jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufunza. Njoo ili unaijua hauijui, na wala sio aibu. Mashaallah, haijui. Bismillah. Dua ya tahiyatu ya mwisho kabla ya tahiyatu ya mwisho.
Wa min adhabi jahannam wa min fitnatil masih dajjal.
Naam. Amejitahidi mashaallah, lakini unajitahidi kuhudhuria katika mihadhara ili insha Allah upate kuijua vizuri katika hali, lakini unajitahidi, umepata kiasi ya thawabu zako insha Allah. Mwenyezi Mungu akulipe kila la khair. Naam. Bihajati. Nda wetu tutahakikisha nyote mnaulizwa masala. Katika masala sawa. Unaifahamu dua aliyosoma bi mkubwa?
Sheikh shatufundisha lakini imekataa kuingia.
Mekataa kuingia? Inabidi watafute mfumo mwingine wa kufunza, kwa sababu kama usali au uzungumze maneno ambayo anatakiwa kuzungumza, sasa sijui unasali aje. Lakini Allah atakulipa kiasi ya jitihada yako, ila usichoke, usichoke, taratibu, labda utazigawa herufi kidogo kidogo ili upate kuijua, ni lazima uijue. Naam, dada Khadija, dada Khadija. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Tusomee ile dua.
Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabri wa min adhabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamati wa min sharri.
Mashaallah. Allahu akbar. Allahu akbar. Burika fiki. Allah akubarikie, umejitahidi mashaallah, lakini jitihada za mihadhara usiache. Naam. Dada, maiti inaoshwaje? Maiti anapofariki anaoshwa aje? Naam. Kama hujui unasema. Naam, mama yetu hajui. Hajui. Naam. Naam, hajati. Maiti inaoshwaje? Kama hujui hamna tatizo. Naam.
Maiti wanaweza wanailaza hivi.
Wanaanza wanailaza aje? Naam, maiti wanaanza. Simama uoneshe kina dada zako kule. Karibu. Karibu, karibu huko. Karibu ili waone. Njoo huko. Unaweza ukasimama kule, hamna tatizo, hauna shida ya mikro. Waambie tu bila kukoja kulala chini, wewe tutakaa tu naonyesha ni hivi kadha wa kadha. Waelekee wote, waambie maiti inaoshwa hivi kadha wa kadha wa kadha basi. Bismillah. Toa sauti wakusikie dada zako.
Maiti wanaanza kwanza wanamlaza hivi. Nakatia wapi? Nakatia wapi? Alafu wanaanza wanamwagia maji, wanamtawaza. Afu wakishamaliza wanampitisha kidole mkinywa. Afu wakishamaliza wanamtawadhisha.
Alafu ukishamaliza kumtawadhisha wanamwagia maji mkichwa. Alafu akishamaliza wanamwanda, wanamvika sanda, alafu wanakoshamaliza. Tayari.
Amepatia? Amepatia? Naam, amejitahidi lakini hajapatia. Hajapatia. Naam, njoo tuoneshe. Bismillah, njoo tuoneshe. Naam, dada hajui, sio aibu. Allah akulipe kila la khair. Njoo tuoneshe. Kama hujui hamna tatizo, sio aibu. Hajui dada, hajui namna jinsi wanavyoosha maiti. Kwa maana yake binti yako akifariki, Allah ampe uhai, sitaki kumfisha binti zako, natoa tu mfano karibu. Maana yake binti yako akifishwa, hutoweza kumwosha binti yako, itabidi uende uitishe mama mwingine jirani uje umshirikie binti yako, na hii ni aibu, ni aibu kwa upande wako. Satakiwa wewe uyajue haya ili binti yako akikutangulia mbele ya haki, wewe ndio uchukue ujasiri wa kukaa mbele ya binti yako na kumuosha binti yako. Tumezungumza hayo kwa ajili ya kuhifadhi mengi. Tunakufa, labda tuna udhaifu fulani, tuna aibu fulani. Kwa hiyo watu wa karibu ndio umuhimu kuoshwa na watu wa karibu yao. Tumezungumza hayo. Binti akifariki, mama yake amshughulikie kumuosha binti yake. Na wewe binti, mama akitangulia mbele ya haki, unasimama na ujasiri, unasimama na ujasiri kumuosha mama yako. Ni muhimu sana inshallah. Nutebia tebe, naam, karibu tuoneshe namna ya kuosha maiti. Kama hujui hamna tatizo. Dada hajui. Naam. Dada, tuoneshe namna ya kuosha maiti. Unajua? Na karibu. Karibu, waelekee dada zako kule. Wape faida. Bismillah, fadhali. Fadhali. Husitetemeki, zungumza kwa sauti ya utaratibu na wala hutopigwa fimbo wala hakutopoteza mapoint yoyote. Jihisi kabisa huru. Waelekee dada zako hapo kwa sauti, waoneshe kuwa ni kadha wa kadha. Huwa huko hawakuoni, simamia katikati. Naam, bismillah.
Maiti unamwosha, unaanza
Toa sauti mama.
unamwosha kama udhu.
Hawasikii mama, toa sauti. Naam, toa sauti mama.
Maiti unamwosha kama vile unavyo josho la janaba.
Bismillah. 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 Naam. Usitemeke. Bismillah. Sema.
Maiti kwanza unaanza unamtawazisha sehemu mbili za siri, mbele na nyuma. Baadaye unafika unamwosha kama josho la janaba. Baadaye unampaka sabuni. Maliza kumpaka sabuni unamtawadhisha. Baada ya kumtawadhisha unafika unamsuuza. Basi unafika unamvika sanda.
Naam, umemaliza? Naam, mashaallah, amejitahidi. Alikosea wapi? Naam? Alikosea wapi? Katikati, sielewi amekosea wapi? Ha?
Kumkafini.
Ha. Hawatoi sauti. Mshona hata shekhe anatoa sauti. Shekhe anatoa sauti. Maswala yako yapo. Kila mtu ana swala lake hapo, si una haraka. Naam. Sawa. Dada yetu amezungumza kuwa maiti wanaanza wanamuosha sehemu za siri. Baada ya kumuosha sehemu za siri, kisha wanamtawadhisha kutokana na dada yetu. Na baada ya kumtawadhisha wanamtaharisha kama jinsi mtu anavyokoga janaba, na baada ya kukoga janaba kisha wanamvisha sanda, lakini asahau kuwa lazima kumkafi. Sawa. Sio hiyo tumezungumza? Si ndio hivyo? Naam. Haya ni mambo muhimu kwa kila mmoja miongoni mwenu ayajue. Lazima wallahi utakufa. Lazima ufe.
Lazima ufe. Miongoni mwenu mtakufa tu, mkitaka msitaki, lazima mtafariki. Lazima wallahi tutakufa. Bi ayi saa, kwa saa yoyote lazima tutakufa. Tusibaki na hesabu. Ningaliki na 22 ans, 25 ans, 26 ans, 27 ans. Ningaliki na siku za kusukuma. Huu bibi ana miaka 50, 60 ndio atatangulia pale. Almaut, mauti inakuja baghtatan, kuja kighafla. Kighafla wallahi. Ameingia kulala ule dada maskini, kichomi kikamuuma. Kichomi kikamuuma pale pale, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuna shekhe mwenzangu, rafiki yangu Sheikh Hassan Nyamweru, kadhi wa Burundi, mnamjua, maarufu kwenu, aliwahi kuishi Kanyosha hapa, Sheikh Nyamweru Hassan. Ha? Katika vitoto mashallah alivyokuwa analea vya kiyatima. Sasa hivi tumepata tangazo, mtoto ameumwa kwa maradhi ya quelques minutes, eti anatuambia amefariki. Kitoto kidogo maskini. Sheikh Ali, miaka mingapi yule kijana? 12, 3, 14. Yani bado ni umri mdogo. Toto kabisa, chekechea maskini. Miaka labda 13, 14. Jana tu kighafla maradhi ya mdambo akafa. Na njoo yatakuta na wewe, wallahi utakufa. Uzofa. Lazima utakufa. Sasa kama ukuyajua haya ya kuosha maiti, wallahi ni aibu. Fanya jitihada, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinachukiza kumuona mama yako anakufia, alafu eti sijubi nani mama yeye anatoka Cibitoke, eti ana voyager all the way mpaka Cibitoke eti kuja kumwosha mama yako. Oni aibu. Mama yeye anatoka Cibitoke huyo, au mnamtafuta Sauda, na wengine wana harakati eti wanakuja kumwosha mama yako. Aone aibu. Nani soni? Wakati wewe ungelikuwa unajua haya yangekusaidia. Mama amekufa tayari, nishachukua ilmu ya kujua namna ya kuosha maiti. Acha mimi na wadogo zangu, kama una dada zako wengine, mnashikamana kwa ujasiri. Unajua fieri ambayo ikwemo fieri kabisa, dada na dada zake mnakusanyika, hakuna mtu hata wa nje anaruhusiwa kuingia hapa, ni wewe tu na wadada zako. Ha? Mnakaa pale mnamgeuza mama, mnamuosha taratibu. Wallahi hakuna raha kama hiyo. Eti mama yeye anatoka Cibitoke au Kito, sijui Kito, au Aisha na wengine wana harakati, eti wanakuja kumgeuza mama yako. Labda mama alikuwa na aibu fulani, kwa sababu maiti zinakufa kwa kila mtu, hatujui tutakufa aje, hatujui tutakuwa na aibu za aina gani. Eti mtu wa nje anakuja anasikia anatoa aibu, na maiti ya huyu mama, huyu mama alikuwa anatoa kikwapa kweli, anatoa harufu kwa mama, kinywa kinanuka nini na nini na nini, unasikia? Haya ndio tahadhari ambayo tunayaziwia, na ndio maana katika masharti ambayo yanawekewa katika watu ambao inatakiwa tuwaamini wa kuosha maiti, kama watu wa karibu yao hawajui wako taabani katika masuala ya kuosha maiti, ni lazima tuwe tunatafuta watu wa kweli wacha Mungu ambao sio wa maneno maneno, hawana mambo ya maneno maneno mengi juu ya kuhifadhi kipindi wanapoingia katika ile sale au katika ile nafasi ambayo maiti ametayarishiwa, alilazwa kuja kumuosha, wafunge midomo yao yale baada ya kumuosha na kumsiri, watakapoondoka wanayacha yale yote walioacha nyuma. Na ndio maana wanazuoni wakapendelea mtu wa karibu amuoshe ndugu yake wa karibu. Wallahi hakuna kitu kizuri kama hicho, kitu kama hicho. Kutojisikia fieri, nimemwosha mama yangu, mashallah. Yani kumbukumbu itakujia maisha yote mazima inayoweza kusababisha ukawa mcha Mungu mzuri. Sasa mtu wa nje anakuja kuoshea mama yako, halafu nasikia aibu zinaanza kuzagazaga barabarani. Na mama fulani na mama Mary, inasemekana kuwa maiti yake ilikuwa inanuka sana, mwili wake ulikuwa unatoa harufu sana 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 kwa yule mama. Yule mama anaonekana alikufa vibaya. Utajisi aje kama wewe ni mzazi wako anatajwa hivyo? Si utaumia? Ndio maana zingatia sasa. Haya, Fungua masikio yako. Maiti tulishasema namna jinsi ya kumuosha na wamesha, na imani kama nyinyi wote mnajua, isipokuwa watoro wa mihadhara ambao hawakufika wiki iliyopita. Nyinyi wote mnajua kuosha maiti? Nyinyi wote mnajua kuosha maiti? Mbona sauti hazitoka? Wasiojua ni wanani? 1, 2, 3, 4, 5, 6 kule Hajat. Sauda, Hajat, uko vizuri katika masuala ya kuosha maiti. Ni jukumu lako kusukuma message kwa ajili ya kuwaelimisha wenzako. Unajua kuosha maiti? Naam? Kidogo. Unajua haujui mama? Unajua? Naam. Kwa hiyo na wewe ni jukumu lako kuwafunza wengine. Mama, unajua kuosha maiti? Naam? Tuoneshe. Tuoneshe bihajat katika minbabi ta'lim. Tuoneshe bihajat, wape faida mashallah. Unaweza kawaelekea hata umekaa ukawaambia tu kuosha maiti ni kadha wa kadha. Haya, wale ambao walikuwa wajui wamsikilize dada yetu huku inshallah, ili wape faida, awaambie. Mfuateni mama maelezo yake. Fungueni masikio vizuri. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unamchukua mauti,
Mikro, mikro, mikro.
unamchukua mauti, unamuelekeza kibla.
Aha.
Ukishamuelekeza kibla, unamuinua kidogo. Kisha muinua kidogo, unamkafi. Ukisha mkafi, tena unamlaza kidogo. Ukisha mlaza, unamchukua upande wake wa kulia, unamiminia maji, unamgeuza upande wa kushoto, unamiminia maji. Ukisha miminia maji, unampurua maji moja kwa moja mpaka miguuni. Ukimaliza kumpurua maji, unamtawadhisha. Ukisha mtawadhisha, unarudi tena unamnyoosha vizuri. Naona ndo hivyo.
Maliza, hujamaliza?
Unamtawadhisha, ukishamtawadhisha
Mamvika sanda.
unaenda kumvika sanda. Kinachobaki ni kumpeleka sehemu yake inshallah.
Naam, inshallah. Amepata ngapi? Pourcentage anapata ngapi dada yetu? Naam, anapata ngapi? Sur 100. Chini ya 100 mtampa ngapi? 60. 60 sur 100. Wamekadiria wenyewe wapata kupata 60 chini ya 100. Maana yake insha Allah umejitahidi, lakini pako baadhi ya vitu umerukaruka. Naam.
Wanaweza labda dada mwambie hata franga 10,000.
Naam.
Mwambie hata franga 10,000.
Hiyo ni katika mtihani wa mwisho ndio tawekea challenge hizo franga 10,000 10,000. Leo katika mtihani wa mwisho nitawauliza ndio tafanya hivi. Hii hapa wako na tirshe tirshe. Wanakopi kopi Sheikh. Ni wazee sawa kwa kopi. Kwa hiyo insha Allah utamwona da Sauda ili akuelekeze baadhi ya maelekezo. Sawa, lakini umejitahidi. Sawa, dadangu. Uko vizuri sawa sawa katika masuala ya kuosha maiti. Wewe ni Farida? Ni yeye? Mashaallah, dadangu wa miaka mingi. Tangu furia huko, lakini bado ngaliki na kumbukumbu. Sheikh Said jambo. Mashaallah, mke wa Sheikh wangu, Allah muhifadhi. Naam. Katika masala ya kuosha maiti. Aya, andika sasa kama utakuwa na kalamu au kama utatepu, ili usilete hoja masuala ya kusema ya kuwa nimepitiwa sitoweza kumosha mama yangu. Unajua? Unajua? Mbona uandiki? Mbona una kalamu? Naam? Sasa utaandika aje ili uyafuate haya ambayo tunayafunza hapa? Utakopi kwa Farida. Aya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Maiti yako, maiti anapokuwa amefariki, jambo la kwanza, hata akiwa hospitali au akiwa nyumbani, Jambo la kwanza kwanza aanze kusaidiwa kunyosha nyosha. Unanifuata vizuri? Kunyosha nyosha viungo vyake taratibu, aanze anyoshe nyoshe. Kama atakuwa amefia hospitalini, ataanza kunyosha nyosha, sawa? Hilo ndio jambo la kwanza. Kama ni kwa mganga, kama amefia Prince Regent au kama amefia nyumbani, jambo la kwanza anzeni kumnyosha nyosha, sawa? Tuchukue scenario zote, amefia Prince Regent, sawa? Wale ambao mlikuwa karibu yake mtaanza kumnyoosha baada ya kukata roho, sawa? Au kama amefia nyumbani, anzeni kumnyosha nyosha taratibu, sawa? Kisha baadaye tunaandaa sehemu yake ya kwenda kumlaza kwenye uchaka. Kama itakuwa ni chumba ambacho kilikuwa ni cha watoto, vitu vyote vinaondolewa, tunamweka pale kwenye uchaka, tukumwelekeza sehemu za kibla, sawa? Ni mambo ya kucomplicate, si vinaeleweka vyote? Hatua ya kwanza baada ya kukata roho anyoshwe, sawa? Mambo ya ngoji korogana, sawa? Hajati, unasoma kitabu unaelewa kuosha maiti, unaelewa kidogo kidogo. Tusikilize sasa. Maiti akishakufa, iwe ni kwa mganga, iwe ni nyumbani, kafa kighafla, anzeni kumnyosha taratibu. Itakuwa vizuri kama ni watu wa karibu yake, kama ni mwanao, mama anza kumnyosha mwanao. Kama ni mdogo wako au dada yako, anza, acha kukimbia. Sababu nyinyi wote ni waoga. Mtu anapokuwa anakufa sijui kitu gani ambacho mnaona, uoga mnakuwa nao, hamwezi kuingia nyumba ambayo amelazwa hemo. Wakati mambo ya kawaida yatieni kuwa ni mambo ya kawaida. Sijui atalala nje anasikia uoga au naam, utalala unayaota, unasikia uoga pale, jambo la kawaida. Akishatoka roho namnyoosha. Hiyo ni etape ya kwanza. Tumeelewa si yote? Tumnyooshe taratibu viungo vyake, mguu, vidole, taratibu, sawa. Jambo la pili tunafanya nini? Tunamtayarishia sehemu ile ambayo tutamuoshea, kama ni kibla, kama ni wapi, kama ni sehemu ya chumba au kama ni msikitini. Mara nyingi tunazoea msikitini, sawa. Sehemu analazwa kibla, sawa, kielekea kibla. Mfano kibla hapa kwa Sheikh Zubeir atalazwa hivi akielekea hivi, yani kichwa kinakuwa huku, miguu inaelekea kule. Sio kichwa kinakuwa huku alafu miguu inakuwa huku, hapana. Kichwa kitakuwa huku alafu miguu yake itakuwa inaelekea kule kibla, sawa. Tumeelewa sisi wote? Tumeelewa? Aha. Naam. Fasi ya kumnyosha nimetia scenario mbili. Kama amefia hospitali tutaanza hivyo kabla tucheza kumchukua.
Na miguu au unamnyoosha sehemu zote na kumuinua na kukunja miguu.
Hayo tutayafanya, tutayafikia wakati unafika sasa sehemu ya kutaka kushughulika kumnyosha. Lakini pia anapokufa jasa viungo vile ambavyo vinaweza kunyoka, mikono, miguu, sawa. Ushasikia? Labda anaweza kuwa shingo limeenda upande, jitahidi kunyosha taratibu taratibu, sawa. Baada ya hapo tunampeleka sehemu ya kama ni nyumbani au ni msikitini, sawa. Tumemweka kibla, tumemwonyesha kibla. Baada ya kumweka kibla, kinachofuatia tunaanza taratibu za kuanza kumuosha, sawa. Tunaelewana wote? Tumeelewa etape mbili. Etape ya tatu shamlaza kwenye uchaka, kama ni msikitini au ni nyumbani, ndio nimesema etape ya tatu. Kisha naam, .com ya tatu, naam, kwenye uchaka, yeye amelazwa kwenye uchaka. Kama itakuwa ni nyumbani kwako, kama itakuwa ni msikitini, tunaanza sasa shughuli za kuanza kumuosha, sawa. Kawaida msikitini tunakuwa na ule mpira ambao unakuja na maji direct, sawa. Nyumbani labda utakuwa hauna nao, unafanya nini? Tuchukue zote njia mbili. Kama ni ule mpira uko msikitini, tunaanza masuala ya kufanya nini? Ya kuanza kumosha sehemu za siri, sawa. Kumosha sehemu za siri, mosheni sehemu za siri. Baada ya kumosha sehemu za siri, kisha baada ya hapo tunaanza kufanya nini? Tunaanza kumuosha kama jinsi unavyojitaharisha tahara yako ya kawaida. Hapo sasa ndio utafanya zile taratibu za kumuinua huku na kule, kuhakikisha kuwa maji yanamfikia vizuri, sawa. Na ukifanya ukipendelea, unaweza ukafanya na kafni at the same time, kwa wakati mmoja, sawa. Haviko na nguvu wala haviko complicated, ni normal. Unamweka kwenye uchaka, hiyo ni etapu ya tatu. Kisha unamuosha sehemu zake za siri, kisha unaanza kumtaharisha kama jinsi unavyochukua tahara ya kawaida. Na hapo hapo ukipendelea kumkafini unaweza ukafanya.
Kuchunguza kama hakuna mauchafu kuna huko, baada ya kumosha tahara nini na nini, unachunguza sehemu zote kama hakuna uchafu nyuma na mbele, kila kitu sawa. Mambo ambayo yako fasili sawa, ambaye na anasevu wakati, sio ngoja kwenda muda mrefu sawa. Hapo ndio utachunguza kama tunataka kusukutua kidogo kila kitu taratibu na nini na nini kadha wa kadhalika, na tutaka kuingiza zile kushko na kishikotoa huko na huko, yote unaweza ukafanya, unaweza kwenda kwenye kafini sawa. Kitu gani ambacho hakieleweki hapa? Hata kama wanasema kwa vichwa ni vigumu haviingii kichwa, kitu gani ambacho hakieleweki hapa? Umeelewa nyote? Turudie. Ha? Hatua ya kwanza tumesema nini? Kumnyoosha. Hatua ya pili, hatua ya tatu sehemu zake za siri, sawa. Hatua ya nne kumwosha kama jinsi tunavyochukua tahara yako, sawa. Halafu tukasema nafuatia kafni, kumkafini, tukasema tunafanya aje? Kumgeuza sehemu zote, kuhakikisha kama hakuna uchafu nini na nini, si ndio hivyo? Na kuendelea mpaka mwisho wa kafni. Sawa. Umeelewa? Umeelewa? Naam. Sio hivyo vyote inaingia hivyo, utakuta unaweza ukafanya hivyo katika hali ya kumuosha kwenye, sio uingize mswaki ni kidogo tu. Sawa. Na Sauda, tafadhali, karibu onyeshe namna ya kukafini dada zako. Njoo. Njoo. Ataonyesha namna ya kukafini maiti. Waoneshe. Haujui? Sheikh Khalid, waoneshe namna ya kukafini maiti. Samahani Sheikh Khalid kidogo. Dada umekuja huko Mtoro, subhanallah. Ukiuliza masuala ya kuosha maiti hapa utaanza kunipiga porojo. Zingatia, mtazameni Sheikh Khalid kule. Sheikh Khalid, waoneshe namna ya kumkafini maiti.
Naam, Rasulul Karim, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukuru ya Allah subhanahu wa ta'ala, sala na salamu zimwendee Mtume wetu Muhammad na wale nyumbani kwake na masahaba zake na wale Waislamu ambao watafuata mwenendo huyo hadi siku ya mwisho.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah tunamuomba atuweke miongoni mwa watu hao. Ni kwamba ni juu shekhe ana muda mfupi anaondoka, lakini Mungu akipenda atarudia mwezi wa 12.
Naombeni dua kama sikufa.
Na nikizani Sheikh Zuberi mada huwa anaifundisha hapa kama sikusahau, na wanaifahamu, ni tu la pengine wanataka tu warudiliwe ndani. Nidhani maiti kwanza
Pratique. Naam.
wakati anafikishwa ndani,
Naam.
kisuna na sheria Waislamu, hii masuala ya kumtia maiti muuchaka hii huwa haifurahishi.
Naam.
Kama hata itakuwa inawezekana maiti awe analala mtandiko lake, mnaweza mkamvika pampers na asiharibu tandiko. Ongo jamani, mumsuuze yale maji ya kwanza na kumnyoosha viungo vyake na mafuta ya Vaseline, yale mafuta ya karafuu, ili awe legere, awe mwepesi. Na mara kwa mara, kila baada ya masaa matatu mane matano, mtu anakuwa anaingia mle ndani anamfanyia hitima maiti wake. Itakuwa ni vizuri, kwa sababu maiti ukiacha wakati mtu ashafariki, damu zinakuwa zinaganda, mwili tena utumiki, anaweza akakankamaa, maana mguu kawa tena au kunjiki wala mkono. Umeshaona eh? Nikidhani mimi nimeambiwa tu nizindue gisi ya kumkafini maiti. Naona hapa sina maiti. Sasa nizindue nitafanyaje?
Aonesha tu kwa maelezo.
Mimi nikizani maiti huwa wanaiinua.
Kwa maelezo. Sikia, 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 fata, fata.
Maiti huwa wanaiinua, alafu kukafini, watu wengi tulikuwa tunajua ni mtu unafinya kabisa, unajiconcentrate maki acha nikamue hivi vitu. Lakini huwa unamwagiwa maji pale, alafu pole pole. Ngoja si pole pole tu, kiasi ya mara mbili, mara tatu, mara nne, Inakuwa basi.
Sheikh, unamwagia maji aje, wape detail, wengine vichwa ni vizito. Naam.
Maji unamwagia maji kuanzia hii sehemu tu.
Sheikh, nenda pale, Sheikh afanye praktiki kidogo.
Ha?
Nenda pale, sina sasa. Nenda pale. Shima pale dakika mbili.
Unamwagia hii maji.
Naam, usiogope Sheikh, haujafa. Naam, usiogope. Tazameni, tazameni zinga.
Maana ni mafunzo.
Simama, ikiwezekana usimame utizame.
Kijana wetu anakuwa ameinuka hivi hapo.
Simama.
Sio moja kwa moja.
Simama wewe nyuma, acha ukaidi.
Ule ambaye iko pale anasaidia anashika ile kata ndo anamwaga maji sasa hapa hivi.
Simama. Naam.
Mnaona? Kidogo kidogo tu. Sasa zamani hata mimi nilikuwa najua unafinya mpaka vitoke vyote. Kuna mtu maskini ya Mungu amefariki hali ana muda mrefu sana, unatoa vitu gani? Ile watu ni ile miongoni mwa kafin patoke taka kitu kadogo vile hata dogo hata maji yenyewe katika ile sunna ya kumuosha mauti. Na nikizani ndugu zangu Waislamu kina mama, wallahi wa billahi wa tallahi, imefikia mpaka maiti haizitupi mawaidha tena. Mauti haizitupi mawaidha tena. Tutaongea hapa baadaye. Laiti tungelikuwa tunajua mtu anapofariki ameanza kufariki vipi na vile vitu ambavyo anasikia katika ule umauti wake, huwa mwe amsikii, lakini yeye anahisi, na kule anapokwenda patakuwa kitu gani. Waislamu wote ni tuko salama na uzuri kabisa katika maisha yetu, lakini nafsi zimefanya nini? Nafsi zimeharibika. Dunia tumeipenda mpaka tunasahau kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu ametahadharisha nacho katika maisha haya ya dunia. Kwa hiyo Sheikh Shabani Gizani nimeeleweka.
Naam, inshallah, barakallahu fikum.
Allah bariki inshallah.
Acha tumalizie hajat dakika 5 tumalize.
Shukran, shukran. Maasalam.
Dakika 5 sawa? Kiongozi, dakika 5 ni sawa? Inshallah. Naam. Shukran Sheikh Khalid. Naam. Hajat Sauda, unasema aje mdogo wangu? Ni sawa. Yote ni sawa lakini taratibu. Sawa? Yote ni sawa, mashaallah. Naam, katika hali ya kumalizia dakika zetu 5 inshallah. Sijui kama Hajat Hanifa amesha confirm kama tuko na muadhara kwa Sakabi. Sijui kama confirmation ishakuwepo, hatujui. Mwambie atupigie simu akonfirme leo. Tukiwa na mhadhara kwa Sakabe, njoni mapema kule tuendelee tulipoishia hapo inshallah. Au nyinyi mfiki kule ni mbali? Naam? Sio mbali. Basi Hajat kiongozi wenu Hajat Hanifa au Latifa? Mwambieni Tafarida atupigie simu akonfirme, kwa sababu ile wiki ambayo ilikwisha alituambia juu ya kilio cha marehemu mama yetu. Si samedi njoo confirme. Hatujapata sisi. Na katika dakika 5 za kumalizia ili tuwaridhishe viongozi, tunaziweka 10,000 10,000 za masuala atakayeweza, na zawadi yenu mtapewa hiyo siku samedi kwa Hajat Hanifa atakayeweza. Sio sasa hivi tusilete fitna na vijiji, japokuwa hata inaweza katika hali tu ya zawadi. Tunakwenda mbio mbio ili tuokoe muda. Ukishindwa usingoje kushita. Naam. Jina la shaitani kabla hajaadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kiburi cha kukaidika kumsujudia baba yetu Adam alayhi salatu wassalam.
Ya
Jina lake alikuwa anaitwa nani? Jina la shaitani.
alikuwa ni malaika.
Umeshinda. Naam, jina lake alikuwa anaitwa nani? Naam? Naam? Sajad. Umeshindwa. Jina la shaitani pindi alipokuwa miongoni mwa waja wema akapelekwa kuishi na malaika katika daraja la malaika, alikuwa anaitwa jina gani? Naam? Aba Sajid. Aba Sajid, umeshindwa. Naam, umeshindwa. Wallahi umeshindwa.
Mama.
Wala sikuja hata kubisha. Ulikuwa hujui, zawadi imekwenda. Naam. Naam.
Sisi wote tutakosa zawadi.
Naam. Jibril, la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim.
La wala quwwata illa
Naam. Haujui. Naam. Hela zinakwenda hivi hivi narudi nazo. Naam, hajat. Naam.
mimi hata sijui jina lake.
Hela zinakwenda wallahi.
Naam. Naam. Ha? Naam. Ababil. Yanakosea kidogo zinakwenda wallahi. Naam hajat. Taabani. Basi inshallah. Hapa sio utanipangia maswala zimekwenda. Kila mstari una maswala yake. Naam. Ibilisi. Mama Jibril? Naam. Umekosea kidogo. Umekosea kidogo. Naam. Kwa hiyo wote zawadi imekwenda maskini. Hamna bahati. Bismillah, acha tuende hapa kwa mstari wa hapa.
Umetuuliza swali ngumu.
Haya. Naam hajat. Swala ambalo ukijaliwa kuliweza hata kama kazawadi ni kadogo, lakini tukatoa kwa ajili ya Allah kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swala linakuja. Naam.
Rahma aliweza.
Mtume sallallahu alaihi wasallama, sawa,
Weache.
Abu Jahli pamoja na Mughira walipanga mipango, wanasema tukimuona Mtume sallallahu alaihi wasallama anasogelea kwenye Alkaaba na ni tutamwatakia tukate kichwa chake tumuue. Ni dua ipi aliyoisoma ili Allah subhanahu wa ta'ala akamwokoa na vitimbi vya Abu Jahal pamoja na unani wake, waka hawakumuona na kuonekana, kila wakimtafuta wanamkosa, wanasikia sauti. Ni dua ipi? Iko katika suratu Yasin. Ni dua ipi? Kweli umehifadhi? Umehifadhi Qur'an? Waza vizuri, suratu Yasin. Dada hujui, dada hujui, dada. Abu Jahali anakuja kabisa na watu wamewapanga waje wamdhuru Mtume sallallahu alaihi wasallam kabisa, yani wakamwona Mtume anasogelea katika Alkaaba, yuko anataka kusali, akaja umoja kabisa kwa nia ya kutaka kukata kichwa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam ili amuue, lakini Mtume akawa ameisoma dua inapatikana katika suratu Yasin. Walipokuja wakawa wanasikia sauti ya bwana Mtume, hawamuoni kabisa, ukingo ukawa pale. Ni dua ipi katika suratu Yasin? Takbir, Allahu akbar, Allahu akbar. Waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fakhshaynahum fahum la yubsirun. Hii ni dua pekee, wallahi dua nzito sana. Ukiwa na imani na ikhlas kwa jambo lolote ambalo unaona lizito, labda unataka kupita sehemu za immigration au sehemu unataka kuvuka, unataka Allah kuondolea uzito wale watu wasioni, yani wapitishe mambo yako haraka haraka, soma hiyo kwa utulivu. Waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fakhshaynahum fahum la yubsirun. Abu Jahali anakuja na ule mtu wake anataka kuja kumua Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaisoma. Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kuweka ukingo, ikawa ni nuru tu, wanasikia sauti ya Mtume lakini hawamuoni, hawamuoni. Ndio uzito. Inshallah. Sheikh Khalid, 10,000 ya mama, acha nitaitayarisha, nikumbushe nao kwa Hajati Hanifa, tutaandika nani yako, sawa? Naam Hajati, swala la kwenda mbio mbio katika masuala ya kumalizia. Jina lingine la malaika Jibril alayhi salatu wassalam ni lipi? Haya, jina la malaika Jibril alayhi salatu wassalam unaweza kumhitaji? Naam, jina la malaika Jibril alayhi salatu wassalam hujui. Jina la malaika Jibril hujui. Jina la malaika Jibril upate pesa. Jina la malaika Jibril ha? Israel. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jina la malaika Jibril. Lingine. Jina la malaika Jibrail. Chapa majibu. Chanibadilisha. Jibril au Jibrail. Tayari chapa majibu. Malaika ambaye anashughulikia masala ya kupuliza baragumu siku ya Kiyama ili tufe na viumbe vingine vifufuke ni nani? Kama ujuzi kochi kuwaza haviwaziki, ni jibu tu ni moja. Malaika ambaye anahusika na kuhusu kupuliza baragumu, tarumbeta, ili kiyama isimame au siku viumbe vive na vifufuliwe ni nani? Hapana, ulitirshe.
Mama wallahi umetishia. Ametaja ukarudia, kwa hiyo umeshindwa. Naam, bihajat. Na malaika mwenye responsible kuhusiana na masuala ya mvua, upepo na mengineyo. Nani? No. Naam, nani? Swala la shetani limeshakwisha. Malaika wa kupuliza masuala ya upepo, hali ya hewa, mvua, nila nila. Haingoji kwanza ujue. Naam. Swala lako la kuja hapa, kwa nini Waislamu au sisi wanamume wa Kiislamu tumeruhusiwa kuwa wanawake wanne na kwa nini tusiwe wanawake wa saba? Swala lipesi. Kwa nini sisi tumeruhusiwa kuwa wake wanne, hatukuruhusiwa kuwa wake saba? Na mitume waliotangulia huko mbele kuna ambao walikuwa na wanawake zaidi ya 1000, kuna ambao walikuwa na wake wengi. Kwa nini? Swala libovu. Naam, inshallah. La ilaha illa Allah. Naam. Nani aliyojenga Al-Kaaba?
Nani hii? Suleiman.
Nani aliyojenga Al-Kaaba? Sasa unakwenda kuija ujue historia ya Al-Kaaba. Nani aliyojenga Al-Kaaba? Adam au Ibrahim? Nani alijenga? Hapana, Ibrahim alijenga Al-Kaaba au Adam alayhi salatu wasalam? Una uhakika? Sada. Nani alijenga Al-Kaaba? Ibrahim au Adam alayhi salatu wassalam? Kweli? Ulisema Adam, umekosea. Na kwa swali lako hilo. Naam. Mtajie sura ya mwisho iliyoteremka ndani ya Qur'an. Ni kweli sura An-Nas sura ya mwisho? Mwisho. Naam. Hajat Rahma, hayakillah. Naam, naam. Hey. Arkanu sala, nguzo za sala ziko ngapi? Nguzo za sala ni ngapi? 9. Ngapi? Nguzo za swala ni 5. Umeshinda. Naam. Bihajati. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa na umri wa miaka mingapi? Naam. Una uhakika? Na alifisha alikuwa ni mwezi wa ngapi? Hilo ni zaidi, ukiweza unapata 20. Ukishindwa ushapata 10, hilo ni ziada kwa sababu ukusita ujibu mbio mbio. Simalizie 20 mwezi wa kwanza. Na tulishe katika 10 inshallah utapata 10. Mtu wa pili mwenye ameweza. Naam. Lakini wewe ni mdogo, acha nikuruke birahma. Naam. Hutoniangusha kweli swala ya salam. Birahma. Naam, tusaidie utufahamishe ni mtume gani ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala alimuomba amuone ana kwa ana. Naam. Mashaallah, mashaallah akbar. Dada Rahma amepata naye 10. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bihajat. Kwa nini umeamrishwa kujitandia? Kwa nini umeamrishwa kujitandia? Na mavazi yenu ya kujitandia mavazi ya aina gani? Umeshindwa. Kwa sababu mavazi ni ya Kiislamu, umeshashinda. Kwa nini unavaa niqab? Umeshindwa. Kwa jina jistiri. Umeshindwa. Majibu sio sahihi. Naam, bihajati. Tuambie Mtume sallallahu alaihi wasallam alituhusia nini wakati wake anakufa? Kusoma.
Kusoma umeshinda. Mtume sallallahu alaihi wasallam atusia nini wakati unakufa? Umeshinda. Naam. Mtume sallallahu alaihi wasallam atusia pindi alipokuwa anafariki atusia nini? Uswali. Umeshinda. Umeshinda. Usia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa mwisho. Umeshinda. Ha. Naam. Kwa nini peponi hapatoingia wazee au wanawake wazee hawataingia peponi na wanaume wazee wataingia peponi? Kwa nini? Haujui. Ha? Kwa nini? Hujui. Naam, bihajat. Kwa nini hapatoingia watu wazima peponi? Ha? Hujui wewe? Haya, bihajat wewe? Ah. La haula wala quwwata illa billah la musiba musiba wallahi. Naam, bihajat. Katika nguzo za imani, nguzo za imani, tutajie nguzo ya tano ya imani. Naam, umeshinda. Bihajati, nguzo ya tano ya imani tutajie. Haujui? Naam, umeshindwa, unamfuatilia na unasoma makosa. Naam, bihajati. Kwa nini nyinyi wakina mama mnakiraika tunapokuwa tunazungumzia masuala ya poligami, kuwa mke zaidi ya mmoja? Jibu. Naam. Kwa nini tunapoleta masuala ya kuwa mke zaidi ya mmoja mnakiraika? Sababu hakuna uadilifu. Sio kweli. Vidole vyote viko sawa sawa, wanaume wote wafanani. Umekosea. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Katika hali ya kumalizia, bihajati, nguzo za sala ni ngapi? Arkanu sala tano. Arkanu sala ni tano. Umeshinda. Nguzo sala sio tano. Arkanu sala sio tano. Naam, bihajati. Sio kweli. Naam. Kweli? Una uhakika? Ya kwanza? Nasema mnakopia mnanukuliana. Ya kwanza. Ili hakikishe kama ulibahatisha uliambiwa. Ya kwanza, acha nikubadilishie swala lepesi sababu hutaweza kuzitaja. Naam. Maiti inapokuwa imefariki, roho yake inarejeshwa lini? Hasemi mtu yote alihudhuria ingaja. Maiti anapokuwa amefishwa, roho yake inarejea katika kiwiliwili kipindi kipi? Unaona ametirishia. Baada ya kukaa vikao ametirishia pale. Kisha anasema aje? Wamekopia. Basi tukupe 10,000. Inshallah bihajati umeweza. Tuambie mtume ambaye alifika akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nini umempa Adam kadha wa kadha? Mtume ambaye alizungumza kwa nini umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam umeurahisishia, basi nijalie mimi unifanye mimi miongoni mwao na mimi pia umma wangu. Nani? Musa alayhi salatu wassalam. Naam, bihajati, mke wa Firaun, mke wa Firaun jina lake ameshinda na ametaja Asia. Peponi Allah akikujalia kuingia wewe utakuwa na umri wa miaka mingapi? Hutokuwa hivyo, utakuwa kijana pendeza, bikra. Allah anakurudisha ujana tena kufanya mzuri mara bilioni. Nywele zinaanguka mpaka mgongoni, macho ya vikombe, huru laini, utakuwa mzuri zaidi ya mahuru laini. Kwa hiyo umeshinda. Swala la mwisho, nini hasa malengo yako ya wewe kujitabia na kuvaa niqab?
Haujui. Wewe unajitahidi, subhanallah. Yaani unashangia tu nafanya kama hujui malengo yako. Naam. Kwa nini washirikina na warozi wataishi motoni milele? Khalidina fiha, khalidin,
Washirikina juu Mwenyezi Mungu anasema hatawasamehe.
hatuwasamehe. Kwa nini unasema? Kwa nini Mwenyezi Mungu asisamehe washirikina? Kwa nini Mwenyezi Mungu asisamehe washirikina? Kwa hiyo nataka kuniambia mtu akianguka kwenye shirki hawezi kusameheka.
Mwenyezi Mungu alikataa hizo dhambi
Una ushahidi kama wakitubu watasameheka?
Ndio Mwenyezi Mungu anasema kama atawasamehe, wenzake atasamehe kile ya ushirikina.
Mshirikina akifa akiwa kama mtu amekuwa katika shirki alafu akajaliwa kutubu, Allah msamehe. Kwa hiyo unatakiwa useme katika Kiswahili chako, atakayefishwa ndani ya ushirikina, mauti kamkite katika ni mrozi, ni mshirikina, ni motoni milele. Ila akitubu Allah atamsamehe, hata awe alikuwa mshirikina kama wazee wetu wa zamani, les généraux ku 24 ku 5. Nilisha kufunza umeshindwa, lakini umefaidika. Mashallah umefaidika. Allah akuhifadhi, akulindie kizazi chako na kuweke mbali na ushirikina na vishawishi vyote, sababu shirki ni mbaya sana, watu wataishi motoni milele. Moto unaunguza wallahi. Naam, bihajat. Suala lako linakuja, kwa nini tumekatazwa wanawake zetu wasiende mabarabarani na kujipaka mawanja na kujipaka marush beze? Kwa nini tumekataza mama? Kwa nini dini imetukataza hivi? Naam, patie watu watatu. Naam. Utakapolazwa makaburini, siku yako ya mwanzo ya kaburini, swala ambalo utaulizwa la kwanza ni lipi? Naam. Nani atakuuliza? Malaika yupi? Ameweza watu wanne. Basi watu wanne niko na zawadi zao. Naam. Swala letu la mwisho, lengo lako la wewe kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni lipi? Kwa nini unamwabudu Allah? Umekosea, ili niingie peponi. Tunamaliza darasa letu la leo inshallah kwa zake Mwenyezi Mungu. Kwa kumalizia baba, wale wote ambao wameweza inshallah atalikumbusha. Naam. Malengo yako ya kuolewa wewe, kwa nini unaolewa? Kwa sababu usidirike. Umekosea. Naam. Swala linakuja hapa. Kwa nini hutoingia peponi katika umri wako? Tuseme Allah alisaidia amekufisha na umri 80. Kwa nini uingii na umri wako 80 peponi? Sio nakuuliza kwa nini peponi hutokuwepo na huyu umri wako? Kwa nini? Umekosea. Nimekuuliza aje umri wako, miaka yako. Siku Allah akikujalia kukufufua akakupeleka peponi, utakuwa fie wa bien, mdogo, nywele zinaminika mpaka huku kumgongo, umepewa rangi nzuri na Allah subhanahu wa ta'ala, na macho ya bien, unakwenda peponi uko petite. Kama umetenda mazuri miongoni mwa watu wa peponi, hautakuwa mzee kule. Niko nasema habari za peponi, sisemi duniani. Mama unanibisha. Mama unanibisha. Umekosea. Yaani maana yake peponi utakuwa na umri wa mdogo, hautakuwa mzee. Hatuzungumzii kama Allah akijalia kuweka miongoni mwa wanawake wa peponi, utakuwa mzuri sana zaidi ya hao mahurul ain, zaidi ya naam. Ile haikuwa ya kwako, ile kwa ya bangili ni ya kwako. Asikukuuliza, lakini niliuliza wengine ukasikia ukajibia. Ya kwako niliuliza ni ya peponi ukashindwa. Bihajat.
Swala linakuja, swala linakuja. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika umma wa watu wote duniani, wala sio Waarabu tu pekee? Kila mitume walikuwa wanatumwa kwenye kaumu yao, Bani Israil, Bani Israil, Bani Israil, lakini mtume akatumwa kwa watu wote, Waarabu, weusi, wazungu. Kwa nini ametumwa hivyo? Umekosea. Kwa sababu ni mtume wa mwisho, hakuna mtume atakuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana akawakusanya, nenda kwa umma wote, watu wote, na hatakuja mwingine. Bado jibu hilo sawa. Swali lingine linakuja bihajati. Malaika mwenye kutoa roho za watu jina lake Malakul Maut au Israil? Anauliza swala, itakuwaje? Chagua ni moja la sahihi, ni Malakul Maut au ni Israil? Chagua ni moja, ni Malakul Maut au ni Israil? Malakul Maut umeweza. Watu nyumbani za Israeli, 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 Israeli. Naam, bihajati. Katika adabu za kusali, tupe adabu moja ya kusali. Kama hujui sio ni haya. Adabu za kusali moja. Naam. Kutia nia. Umekosea. Nia ni ruknu min arkani sala, lazima ile ni obligatoire, kama hakuna sala inaharibika. Naam, bihajati. Bihajati huko tena, kumbuka zamani nilikuwa kadogo. Allah azidi kuhifadhi. Wallahi umetumikia dini ya Allah, kulipe pepo inshallah. Swala linakuja kwako, nisikuchanganye. Malaika mkubwa kuzidi malaika wengine ambao ni hatari sana, alishawahi kujidhihirisha mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mara pili tu katika shakli lake, umbile lake, ni nani? Malaika mkubwa kabambi mwenye nguvu zaidi ya wengine ni nani? Israfil, Jibrail au Jibril alayhi salatu wassalam, ndio malaika kigogo. Ule ndio mkubwa, nizingatie hilo inshallah. Naam, ushahidi. Ushahidi. Ha? Haya, inshallah umeshinda. Tazungumzia siku nyingine tukupe ushahidi. Naam, bihajati. Katika neema ya mwisho peponi, baada ya watu kula wakafurahi, wengine wakawa na wake wengi, na mwe mkapewa waume huko peponi, mkastarehe na kila aina ya starehe. Neema ya mwisho peponi kuzidi vyote ni ipi? Neema ya mwisho peponi kuzidi vyote, baada ya nyinyi kula, kustarehe, mmepewa uzuri, mmerukaruka, mmefanya nini? Neema ya mwisho naam. Hajataoni haya kumwabudu Allah aje peponi. Peponi hakuna ibada, peponi ni malipo, malipo. Neema ya mwisho peponi ni kumwona Allah subhanahu wa ta'ala. Pili ataondoa ukingo wake, anawaambia sasa watu wa peponi wamuone Ar-Rahman, Allah subhanahu wa ta'ala ana kwa ana. Hiyo ndio neema kubwa ya watu wa peponi. Naam, bihajati. Swala lako linakuja. Mtume sallallahu alaihi wasallama aliondolewa nyongo kivipi? Naam. Naam. Takbir, Allahu akbar. Nilikuwa na bihajati kiongozi anafanya research. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliondolewa nyongo pindi alipokuwa anacheza na watoto wenzie kako kadogo. Akaja malaika Jibril alayhi salatu wassalam katika shakli kama ya mwanadamu, akaja Mtume kaja pewa Mtume kangali kadogo anacheza na wenzie, akaja akachukua akakatia chini, kisha akapasua kifua chake, kisha Akaiondoa ile nyongo, akasema hadha hadhun, hadha hadhun min ash-shaytan. Akaiondoa, kisha akaichukua ile nafsi yake akaiosha bimain Zamzam, akaiosha vizuri na maji ya Zamzam, akairejesha kwake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule mtoto wote mkakimbia, unaenda unakimbia kwa unaenda unamuita kwa mamake mlezi, inna Muhammadin qad qutila, hakika Muhammad ameuawa. Ukaja unakimbia, unaenda unamfuata mamake mlezi. Mtume akazindukana yule mtu hayupo. Pindi walipokuja wakamtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuko vizuri, wala hakuna hata alama wala nini na nini. Ule alikuwa ni nani? Ule alikuwa ni nani? Jibrail, malaika Jibril alayhi salatu wassalam. Ndivyo nyongo ilivyoondolewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana kana akhlaquhu Qur'an, tabia zake zilikuwa ni Qur'an. Alikuwa ni mwenye tabia njema, ha? Kwa sababu aliondolewa. Sisi tumeondolewa nyongo, tuna nyongo nazo, ha? Kahusta Tata Rahma akitembelea kwenye gari anajivuna, roho inakuuma, huyu akipita huko anajivuna, huyu akifanya hivi kadha wa kadha, lazima tu mtaingiliana katika maisha lo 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 lo. Sasa wamama ambao ni wenye umri mkubwa kutema mate lo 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 lo, husta, fitna, khiana, chuki, kufuatiliana ndani ya maisha, huyu mtoto fulani kadha, kutupiana mikuri, Allah walinde, mikuri, kupeana sijui sumu, kupaka na hivyo vyote vimejaa katika ulimwengu wetu huyo wa fitna. Ndio maana tunamalizia tunasema dunia hii mahma i'lamu anna dunya mahma talat fahiya qasir, eleweni dunia hii ambayo mnaishi, wallahi maisha yake ni mafupi. Wa mahma azamat fahiya haqir, hata upewe vyote katika dunia hii, Allah akupe neema, uwe na uwezo, alafu ukawa ni mtu mzuri wa kusaidia wengine, unapenda watu, unawasaidia watu kwa ajili ya Allah, sio kwa ajili ya masifa. Utasikia tu watu wengine wanakugwanya, wanakupiga vita. Hata uwe aje na cheo cha aina gani, kuwa mwema aje, hutopendwa na wote, lazima tu watu watakusema nini na nini. Hapata kutopata watu wenye kutenga vidole na kusema. Fahiya haqir, dunia sio fasi nzuri. Tia akilini kama dunia ni fasi ya mitihani, fasi ya usumbufu. Utende wema, wafanyie wema, utasemwa, utashukuriwa. Shukri ngoje kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walianna wasema wakamalizia walianna dunya au walianna al-umra mahma tala la budda min tulu'i, la budda min dukhuli al-qabri. Hata upewe umri wa aina gani, lazima iko siku taingizwa kaburini inshallah. Da Farida tuambie, tamwambie samsao. Da Farida tuambie, mama yetu peponi atakayeongoza wakina mama ni nani? Naam, Bibi Khadija. Vipi kuhusu Maryam mama wa Nabii Isa alayhi salatu wassalam? Na vipi kuhusu Asia mke wa Firaun? Vipi hao wote unaweka wapi?
Ni wanawake wema wa peponi, Mariam, Asia na
Na utakuwa mke wa Sheikh Saidi wangapi peponi?
wa kwanza.
Ushahidi?
Kama nikifa katika kheri na nikaingia peponi na yeye akaingia peponi, tunakutania huko peponi, tunaambiwa wanawake wema wa duniani watakuwa wazuri kushinda.
Hilo tunalijua sasa. Una ushahidi kama utakuwa wa kwanza, kwani si wa pili au watatu? Inshallah njoo zidisha katika dua zako, muombe Allah akujalie uwe rais, vikiongozi wanawake wa peponi. Umeweza inshallah, watu wanne je nao. Bi Sauda, suala lako la mwisho. Mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala, watu mitume wangapi ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwapeleka mbinguni? Aya, acha nibadilishe nisisumbue, litakutatiza sana. Mtume wa kwanza au mtume wa duniani aliyepewa mitihani ya ajabu ya maradhi kushinda wote ni nani? Damu Mtume Ayubu alayhi salatu wassalam.
Na mtihani wake ulikuwa ni upi? Wa maradhi aina gani? Mashaallah, watu watano. Tosheke hapo inshallah. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie mwisho mwema. Nisimdharau maskini, labda anza kuwa najua swala ni zuri kati ya mama na papa, baba na mama peponi. Ni nani ambaye utakayemtembelea zaidi? Naam, nani? Haya, inshallah tutanipa majibu kule kwenye kwa sakafu. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mwisho mwema inshallah. Mwenyezi Mungu awajalie nyinyi wote mliohudhuria katika kikao hichi, akulipeni kila la kheri, akufueni, akupeni fahamu ya kupenda vikao, kuhudhuria hapa. Sheikh Zuberi akufunzeni vizuri, viingie inshallah. Wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala hajajalia kuwapa waume, Mwenyezi Mungu awape waume inshallah. Hata kama mkiingia katika ujumba wake wa nne, wa tatu, ingieni tu hivyo, muradi muoleo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kadhalika hivyo inshallah, Mwenyezi Mungu atuondolee umaskini na atupe baraka katika maisha yetu na atupe vifo vyenye ridha yake na atunusuru na vifo vya aibu aina yote, kugongwa, kuuawa, kuibwa viungo mwilini au kutupwa baharini au kuliwa na minyama. Tunamwomba Allah atujalie miongoni mwa watu atakaoingia peponi kwa huruma wake insha Allah. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ya Rabbi kwa huruma wake azidishe mapenzi katika umma wetu hapa duniani na kesho akhera insha Allah. Allahumma atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma hayyina ala kalimati tauhid wahshurna ala kalimati tauhid ya arhamar rahimin. Allahumma ansur ikhwanina fi Falastin. Allahumma ansur ikhwanina fi Falastin ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabii Muhammad. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuonane inshallah siku Jumamosi kwa Sakabi inshallah. Kwa Sakabi tutaandaa maudhui nzuri ya kuhusikana milango ya Jahannam. Jahannam hii milango yake ni saba, na watu wa kila mlango mmoja mmoja ni watu wa wapi, watakuwa katika moto upi? Na je, uko emo wewe umejiandaa kuepukana nao au umeshatayarisha mahitaji yako huko motoni, na moto wako ni upi? Basi muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kunusuru na moto wa Jahannam, kwa sababu ni pahala pabaya pa kuwepo, na viwatu vya motoni vitapewa miwili mikubwa mikubwa vikabambi kabisa, kama vimilima milima vya Uhud mikubwa kabisa, ili moto ivichome sawa sawa. Inshallah Mungu atunusuru. Sallallahu ala nabii Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.